Ramadhan pia ni moja kati ya mifunzo kubwa sana ambalo napata kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhan ni subra.
Mm.
Una uwezo wa kukaa 12 hours hujala chochote
Mm. Mm.
Mhm.
wala
Wala hujawa na shida ya kuanza kufikiria kwamba nataka nile hichi ya
wala haujawa na shida ya hivyo kuanza kufikiria. Umeelewa? That means hiyo ni, yeah, that's a way ya kutengeneza discipline yako, lakini pia kuwa na subra.
discipline. Mm.
Mm.
Niliwahi kumsikia mwanamke mmoja anamfundisha mtoto wake. Niliona video on TikTok by the way. Anamfundisha mtoto wake jinsi ya kufunga. Mtoto wake ni mdogo, lakini anamfundisha jinsi ya kufunga. Katika maneno aliyomwambia, alimwambia this is a way ya Mwenyezi Mungu kukutengenezea subra yako. That means we have to have hiyo subra.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya wenzetu duniani maeneo tofauti tofauti ambao hawana chakula.
Mm.
This is what they always go through.
Of course.
So at least now unauelewa ya namna ambavyo kuna baadhi ya watu wanaishi hivi. Haya maisha wanaishi 30 days bila chakula, wao ndo wanaishi for life.
Mm.
Ndo maisha yao.
Ndo maisha yao.
Ndo maisha yao.
Kwa hivyo sio tu kuwa na subra but also to be grateful
Be humble.
Mm. Of course.
katika maisha.
Yeah.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.